Wanafunzi 1370 pamoja na walimu 50 wa shule ya sekondari Kinyerezi iliyopo jijini Dar es Salaam wanakabiliwa na hatari ya kukumbwa na magonjwa ya mlipuko kutokana na kutumia matundu manne tu ya vyoo. Tatizo hili linabaki kipindi hiki ambacho serikali imekuwa kwenye harakati za kuhamasisha ujenzi wa maabara kwenye shule za sekondari za kata ili kuhakikisha wanafunzi wanashawishika kusoma masomo ya sayansi. Mwanahabari wetu anakuja na taarifa kamili.
Ukosefu wa matundu ya kutosha vyoo imekuwa tatizo sugu kwenye shule nyingi hapa nchini, kitu ambacho kinachangia wanafunzi wengi kuwa hatarini kiafya na hivyo wanaweza kukumbwa na magonjwa ya mlipuko. Msemaji wa manispaa Ilala David Langa anathibitisha uwepo wa tatizo hilo kwenye shule ya sekondari Kinyerezi na kusema kwa sasa wanashughulikia tatizo hilo.
Swala la choo cha katika shule ya sekondari ya Kinyerezi ni la muda sasa, tunalifahamu, lakini ni kwamba tatizo lililotokea pale ni ujenzi mbovu, kwa sababu kile choo kilikuwa kipya, mkandarasi aliyepewa akajenga ovyo ovyo, matokeo yake choo kikadondoka. Kwa hiyo sasa hivi tunachokifanya ni kuangalia namna ya kuirudishia.
Wanafunzi wa shule hiyo wanajitokeza na kutoa wito wao kwa mamlaka husika kuhakikisha wanalipatia ufumbuzi tatizo hilo.
Choo chetu kilibomoka muda na tuliwaomba walimu wakasema sawa watatutengenezea, wakasema muda bado, na sisi tunatumia choo pamoja na walimu, tuna share choo cha walimu kina matundu mawili kwa wavulana na kwa wasichana. Tunapata shida kwa sababu unaweza ukaenda chooni, madam naye anataka kuingia, naye mwanafunzi pia unataka kuingia pale pale. Sasa unakuwa sasa subiri nimsubiri aingie afu na mimi niingie.
Kiukweli yani chooni, yani tuseme shule ya Kinyerezi tuna shida ya choo. Kwa sababu gani tuna shida ya choo? Sababu vyoo vipo kipo kimoja, yani vipo viwili kwa wanafunzi na kwa walimu. Lakini vyoo vya upande wako vote viliharibika kwa ajili ya mvua, vikabaki choo cha walimu. Kwa hiyo tukawa tunatumia choo cha walimu. Sasa kuna muda mwingine kunakuwa na shida, mwanafunzi umebana na mwalimu naye kabanwa, anatakiwa naye aingie. Sasa sababu utakuwa unamheshimu, kwa hiyo utamwacha nini aingie, na wewe kuna msubi. Kwa hiyo tuna shida sana ya choo.
Kwa tuna choo kikaja kikatitia, na sasa hivi tunatumia choo pamoja na walimu, na kiujumla ni kwa wavulana tuna matundu mawili, kwa wasichana tuna matundu mawili na tunashare na walimu. Kwa hiyo ni shida ambayo inatusumbua sana wanafunzi.
Tatizo hilo linawagusa hata wazazi. Hapa Ayubu Bankole anasema shida kubwa imekuwa ni wao kutoshirikishwa.
Kwa kweli hali hii ni kero kubwa, niseme kero kubwa, kwa sababu inaweza kahatarisha hata afya za vijana wetu, sababu matundu manne kwa vijana zaidi ya 1000, hiyo ni tatizo. Unaweza kupata magonjwa kuambukiza ikawa ni tatizo, kwa maana kwamba vijana wakakosa nini? Masomo. Kwa kweli ni tatizo. Lakini kubwa ambacho mimi ningependa kushauri ni kwamba kwa sababu swala hili si la shule peke yake, bali ni shule kushirikiana na wazazi, wadau mbalimbali pamoja na serikali, kwa maana kwamba manispaa.
Tanzania imekuwa na juhudi mbalimbali za kuinua sekta ya elimu hapa nchini, hata kama inakabiliwa na ukosefu wa madawati kwa wanafunzi wa shule za msingi, sanjari na ukosefu wa huduma nzuri za vyoo kwenye baadhi ya shule. Masudi Ramadhan Lihenye, Azam TV, Dar es Salaam.